Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Naomba sasa kwa niaba ya wananchi wa Nanyamba na wakulima wa korosho swali lao namba 119 lipate majibu ya serikali.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hayo. Mheshimiwa Stella Manyanya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, mbunge wa Mafia lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mbunge wa Nanyamba, samahani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa Tanzania ina jumla ya viwanda vikubwa, vya kati na vidogo vya kubangua korosho vipatavyo 34, ambavyo vikubwa na vya kati ni 18 na vidogo ni 16. Viwanda 18 vikubwa na vya kati vina uwezo uliosimikwa, yani installed capacity, wa kubangua tani 63,400 kwa mwaka na 13 kati yake vinafanya kazi. Viwanda vidogo ni 16, 9 kati yake vinafanya kazi na vina uwezo wa kubangua tani 9,610 kwa mwaka. Viwanda vyote 34 vya korosho vina jumla ya uwezo uliosimikwa wa kubangua tani 73,010 kwa mwaka na uwezo unaotumika kwa sasa ni tani zisizozidi 50,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imehamasisha sana sekta binafsi kuanzisha viwanda vya kubangua korosho, ambapo imefanikiwa kuwabadilisha wafanyabiashara wakubwa watatu wa kuuza korosho ghafi kujenga viwanda vya kubangua korosho. Wafanyabiashara hao ni Al Andalus Company Mnazi Moja Lindi, Mkemi Agri Company na Fuse International Company, vyote vya Mkuranga Pwani. Pamoja na jitihada hizo, pia tumefanikiwa kupata mwekezaji mmoja mkoani Mtwara, yaani Yalin Company Limited, ambaye kiwanda chake kiliwekwa jiwe la msingi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli mwezi Aprili 2019. Kiwanda hicho kinatarajia kuanza kubangua tani 6,000 na kitaendelea na kuongeza uwezo wake mpaka kufikia tani 10,000 kwa mwaka. Aidha, kiwanda hicho chenye teknolojia ya kisasa kinatarajia kutoa ajira zipatazo 250.
Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia hizo takwimu utajua wazi kwamba bado kiwango chetu cha ubanguaji ni kidogo, kwa sababu msimu wa 2017-18 Tanzania tulifikisha mavuno ya korosho tani 312,000. Kwa hiyo kinachobanguliwa ni kiasi kidogo sana. Sasa kwa kuwa mkoa wa Mtwara na Lindi umeshatenga maeneo ya uwekezaji hususan wa viwanda vya korosho, je, serikali itatoa vivutio maalum ikiwemo kufuta baadhi ya kodi ili wawekezaji hawa waje mikoa ya Mtwara na Lindi kuwekeza viwanda vipya vya korosho? Swala la pili, mavuno ya korosho hutegemea sana upatikanaji wa pembejeo, na niipongeze bodi ya korosho kwa sababu wale wakulima ambao hawajalipa fedha zao za korosho inatoa mkopo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna urasimu mkubwa sana wa kupata hiyo pembejeo. Je, serikali haioni ni muda mwafaka sasa badala ya mkulima kudhaminiwa na AMCOS na serikali ya kijiji na mkurugenzi, waondoe huo mlolongo mrefu ili wakulima wadhaminiwe na AMCOS na kupewa hiyo salfa?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Chikota, mbunge wa Nanyamba kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze sana kwa jitihada kubwa anayofanya katika kufuatilia juu ya maendeleo mazuri ya zao hili la korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na kuweka vivutio kwa ajili ya uwekezaji, kimsingi serikali imekuwa ikifanya hivyo hasa kwa viwanda vyote ambavyo vinatumia malighafi inayozalishwa hapa nchini. Na hivi karibuni tumeshuhudia kwamba kodi zimeondolewa kwa ajili ya kuwezesha viwanda hivyo viweze kufanya kazi. Lakini hali kadhalika tunajaribu kuendelea kuona kwamba vile viwanda ambavyo vilikuwa kwa siku za nyuma vina bangua korosho, lakini kwa sasa vimekuwa havibangui na vikaendelea kuwa kama maghala.
Kwa hiyo tunajaribu kuwaunganisha sasa na wawekezaji wengine ili waweze kutumia viwanda hivyo katika kuwekeza mashine na waweze kubangua korosho pasipo kulazimika kuanza kujenga upya pamoja na maeneo hayo ambayo yametengwa. Niupongeze sana mkoa wa Lindi na Mtwara kwa jitihada ambazo zinaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala la pili kuhusu pembejeo, swala lake alivyolizungumza nimelisikia, lakini niseme tu kwamba tungependa zaidi kuona kwamba pembejeo hizo kwa wale wanaoagiza na kuzileta waweze wao wenyewe kuziuza kwa kulingana na uhalisia wa maeneo kuliko tu kutegemea kwamba serikali yenyewe hiyo inaingilia alafu badala yake kutokuwa na usimamizi pengine unaotakiwa. Lakini hata hivyo mawazo yake tunayachukua na yataendelea kufanyiwa kazi.
Asante sana Mheshimiwa.